Yes, no, welcome mwanangu wa SBS Sound Showbiz kutoka hapa Mafoto Media. Jina langu mimi ni Dickson George. Ni kama kitambo hivi hatujachekiana huku kwa YouTube kupeana zile infotainment ambazo zinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Eh bwana, leo nimemcheki mtu mzima B Levo Bar, babake na Levo kama anavyofahamika kwa jina lake maarufu Baba Levo. Eh bwana, kuna kitu amekifanya huko KG na amekiposti kwenye Instagram yake kile ambacho amekifanya huko maeneo ya kwao huko KG huko Kigoma, anapozungumzia mwisho wa leli, au sio bwana eh? Baba Levo ameonekana kwenye mitandao ya kijamii anafanya ujenzi wa nyumba. Sio ujenzi tu, imebomolewa nyumba ya zamani aliyokuwa anaishi baba yake, alafu ameenda kuifanyia maboresho kama anavyosema kwenye hii video. Yani kaangusha nyumba yote chini, alafu ameanza kufanya ujenzi, yeye akisema ni maboresho, huku sisi tunaona ni kama Baba Levo bwana we ana mambo yake. Yani sio ujenzi, ameshusha nyumba nzima alafu ameanza kujenga tena nyumba, ila yeye kaita maboresho eh. Tumcheki kwanza Baba Levo ni kitu gani ambacho anakifanya huko nyumbani kwao Kigoma.
Jamani, tunabomoa au sio bwana? Kubomoa na kuboresha zaidi, kutengeneza kitu kizuri zaidi. Mwanga Kigoma, au sio bwana? Aise, mwanangu, nani? Tarajio basi tutoke, hii inatakiwa ishuke leo. We don't have time. Kesho unatakiwa maana japo watu wabebe maudongo yaondoke, tukajenga huko. Eh bana, niambie. Nadhani imeeleweka hiyo. Nyumba umeshasema mko wengi na kuona wengi.
Kila mtu ana ya kwake bwana.
Hapo tunahitaji watu zaidi ya 20. Mimi naenda kwa naenda kulipia mawe, watu walete mawe kwa ajili ya msingi.
Fanya kazi wa Kigoma. Nilipanda hiyo hiyo ndio ilikuwa mbovu. Nimepanda kama mweu. Mwenyewe kupanda kama mweu.
Imeisha hiyo. Watu wa maana sana.
Okay, bwana Baba Levo ana hatari sana. Hiyo ndo kitu ambayo ameifanya kule kwao, lakini kwenye mtandao wa IG ya kuishia hapo, aliendelea kuandika comments na comment ambayo ameiandika kwenye video hiyo ambayo inaonyesha anafanya ujenzi kama yeye anavyosema anafanya maboresho kwenye nyumba ya kihistoria. Kitu alichokiandika kwenye caption anasema, bwana nimenunua nyumba ya baba yangu. Nimeona ni vyema kuwalipa ndugu zangu ili urithi wa baba yangu ubaki mikononi mwangu kuliko kununua mtu mwingine nyumba yenye historia kubwa ya maisha yangu. Baba Levo ndivyo kaandika hivyo kule kwenye IG baada ya kuposti huo mjengo ni wa kitambo kidogo, ila unaangushwa. Kupitia hii video Baba Levo kaonyesha kitu kikubwa zaidi, kwa maana anawa inspire vijana wengi ambao tunatafuta maisha, tumefikia level fulani, kwa hiyo inabidi tufanye mapinduzi ama tufanye maendeleo kule nyumbani. Hivi vyote tunavyovitafuta leo ni kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye, na wale watu wanaotuzunguka waje kufurahia ile jasho ambalo tunateseka nalo leo. Big up sana kwako Chawa, Blue Chawa, Baba Levo, B Levo Bar kwa kile kitu ambacho unakifanya huko kwenu. Eh bwana, kuendelea kucheck na sisi, kumbuka tu kutuma komenti yako hapo chini. Ukiangusha komenti yako sisi tunadondoka nayo, au sio bwana? Kwenye next show ya SBS kutoka Mafoto Media tutasoma komenti yako, lakini nikukumbushe tu kusubscribe ni kitu cha muhimu sana bwana wewe. Mfanye hivi, unagusa hiyo alama hapo ya subscribe, alafu na kengele pia unahusika. Mimi jina langu ni Dickson George na hii ni Sound Showbiz kutoka Mafoto Media.